Eneo ya Mlimani City hapa, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, mbele pale ndio mwembe unaotajwa kwamba ndani yake yupo nyoka aina ya koboko mwenye urefu wa zaidi ya futi 10. Tumezungumza na mtaalamu mwenyewe, mganga Bwana Hassan Juma Hassan. Yeye anasema alipanda kule juu na amekaa zaidi ya saa 2, amemuona kwa macho yake, na kwa bahati mbaya kabisa kile kilichomo ndani anasema si kitu cha kawaida, kimemzuru sana. Wenyeji wa hapa wanasema nyoka huyu huwika kama jogoo na amekuwa tishio kwa wakazi ambao wanajitokeza kwa wingi sana kujenga katika maeneo haya. Maliasili ndio ambao wanafuatwa sasa hivi kama njia nyingine mbadala baada ya njia hii ya kitaalamu kushindikana. Haya ni baadhi ya yale ambayo mashuhuda wameyasema katika eneo hili. Hii ni CG Online TV. Huyu ni Bwana Selemani Yusufu, yeye ndiye alikuwa kijana jasiri, mshikadau, msaidizi wa mganga, mshikadawa. Mtaalamu ananiambia ni mshikadawa, ndio msaidizi wa mganga. Yeye alikutwa tu ni kijana wa huku mtaani, akasema nani ni mjasiri, akajitokeza. Brother, hebu yataji tena majina yako.
Selemani Yusufu.
Nini kilitokea siku hiyo unakumbuka?
Nimekuta watu wamejaa hapa wakidai kwamba kuna mganga anataka kumtoa nyoka, lakini tulivyokuwa tumejaa hapa akauliza nani kijana jasiri anisaidie kubeba mizigo, baadhi ya mizigo yangu. Mimi nikajitokeza nikasema nipo hapa, ili nikashuhudia anapomtoa huyo mtu. Basi mimi nilichokifanya akaniambia sawa, alinipa dawa, akaniambia nenda kajipake maeneo fulani kisha urudi hapa. Nikaenda nikajipaka nikarudi. Akaniambia kainua kile chungu twende pale kwenye eneo la tukio. Tukanyanyua peke yangu nikapeleka mpaka maeneo ya tukio. Yeye na yeye tulikuwa naye alikuwa ananifuata nyuma. Tulipofika pale basi akaanza shughuli yake pale, tukawa tukazindika pale, akazindika zindika, nikachimbia, anafukia dawa pale. Mwisho wa siku akaniambia sasa kuna dawa hii hapa. Wakati naanza shughuli ya kumtoa, bahati mbaya nikigongwa, kuna dawa hii hapa unatakiwa utanichanja, usiwe mbali sana. Nikamwambia sawa. Akanikabidhi kiwembe na dawa kaiweka pembeni, ila isipotokea basi achana nayo, mimi nitamuita. Basi huyu bwana alichokifanya, alianza kumuita yule nyoka kwa mnuzi. Alipanda juu kwenye matawi yale akaanza kumuita. Alivyomuita yule bwana alishuka. Baada ya kushuka sasa anamdaka ashuke naye aje naye, yani lengo lake amkamate, lakini hakufanikiwa kumkamata. Lakini nahisi kama nimgonga, maki baada ya kudondoka chini, na aliniambia ukiona nimedondoka chini nimegongwa uje unichanje usikosee. Alinielekeza maeneo kwenye kwapa ndo nimchanje chale. Zilikuwa chale nne nne, na kwenye mikono na shingoni na kwenye nyayo za miguu. Na mimi sawa, lakini nilihamanika nikakimbia, lakini nikarudi tena nikamchanja. Akasema ngoja nijitahidi nirudie tena, ikishindikana basi, kwa sababu naona kama sio nyoka wa kawaida huyu. Akarudia tena mara ya pili kupanda juu kwenda kumuita, na yeye hakugoma, alishuka tena vile vile, akamchukua tena, akashindikana, akarudi. Sasa mimi nimekimbia nikasema sitaki tena, yani nilikuwa sitaki kurudi tena. Basi mwisho wa siku pale wananchi wakaniambia, bwana hapana, wewe ndo amekukabidhi ile mikoba, rudi pale asije akafa. Sasa nimechelewa kurudi pale, namkuta na garagara pale, ila akawa anapiga piga mkono hivi, ndo nikachukua ile dawa tena nikarudia kumchanja chanja. Akawa kidogo muda kama dakika 5 hivi, kama ana afadhali fulani hivi, na aliweza kunyanyuka. Tukarudi, na akaja akasema hapana, huyu nyoka mimi naona sio wa kawaida, simuwezi.
Ulimuona wewe?
Nilimuona live.
Yukoje?
Mimi nilimuona ni nyoka ina koboko. Ana kinani fulani hivi kama chekundu hivi kimekaa kama si nisemeje, kama kuna makuku fulani hivi amekaa kama yana kipanki fulani hivi. Ya namna hiyo. Nyoka yule iko namna hiyo. Kama kialama chekundu hivi.
Na wewe wakati anasema kijana mwenye ujasiri, ulikuwa unajua kwenye ule mti kuna nyoka?
Najua kabisa, na siku zote tunajua. Na amewika na muda sio mrefu amewika tena. Yaani hivi tunaongea hivi. Muda sio mrefu amewika tena. Humo ndani.
Anaweka kama kuku wanavyofanya.
Hawezi kuwa kama ana sauti yake kali sana. Yaani akianza kukoroma hapo nyinyi wote hapa mtajua kama kweli kuna mzigo huko humo ndani.
Lakini ukakaza moyo ukasema unaenda.
Sasa nikasema sawa, mimi naenda.
Ulikuwa una uhakika kwamba huyu bwana anaweza kukusaidia?
Anaweza kanisaidia kwa sababu aliniaminisha kwa dawa yake ya kienyeji, akasema hapa hakuna shida na hawezi kukufanya kitu.
Kwa hiyo wala utasema na shida, wewe twende tu. Nikasema sawa. Japo kuna watu kidogo walionipenda walikuwa wanakataa, wanasema hapana, ila angalia si ikawa shida kwako. Nikasema hapana, yeye si anaamini anachokifanya. Haina shida, ikitokea hivyo sawa, haina kesi.
Unajuta kwa nini uliongozana na huyu bwana?
Na siwezi kurudi tena pale. Of course siwezi kurudi.
Kwa nini?
Hapana, siwezi kurudi kwa sababu niliyoona na niliona mimi.
Yanatosha.
Yanatosha, siwezi kurudia. Yaani siwezi kurudia tu kwenda pale tena.
I say. Unahisi kwamba umeponea tu tundu la sindano?
Kwa sababu mimi nilihisi kama kwanza yule bwana alikuwa ananifuata mimi. Sasa alichofanya kama alikuwa anamdaka hivi ashuke naye. Lakini naona yeye sio ulishindana vipi kule. Lakini mimi yani safari mbili nilikuwa nikimwacha nakimbia. Kwa hiyo siwezi kurudi pale tena.
Wananchi walikuwa wengi bila shaka.
Walikuwa kwa wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Wakati wewe unakimbia wao walikuwa wanafanya nini?
Walitosha kwa eneo hili. Walikuwa wengi sana, kwanza wanastaajabu sana kuona mtu anakimbia, alafu kwanza wanahurumia. Sema sasa mtu kisha usema kwamba najitolea tena inakuwa ni shida sana.
Unaamini kwamba huyu mganga
Lakini sikuishia hapo, na kuna mwingine alitokea tena akasema anaweza kutoa, nikasema unaweza kumtoa, niliyemuona mimi, twende, tukarudi pale pale na mwingine. Lakini naye mwingine alitokea lakini alifeli yule naye.
Mganga mwingine?
Yule alikuwa na maelekezo mengine anayojua yeye kwamba yeye atamfuata njia anayojua yeye, ataenda kampaki kwenye mapango anayojua yeye. Na tukwenda mpaka pale akafanya anayojua na tukaondoka naye. Tumefika mpaka huko mbele lakini nyoka kutufuata. Lengo atufuate kwamba amtoe eneo hilo atufuate.
Lakini nyoka kutoka na hukumuona.
Hakutoka. Yaani sikumuona, yaani nilimwamini huyu kwa sababu alichokifanya nilikiona. Yeah.
Sasa hivi akitokea mwingine tena akwambia twende.
Siwezi kwenda. Siwezi.
Urudi tena hiyo ngoma hiyo.
Siwezi kurudia kwa hiyo ngoma kwa sababu walikuja ndugu zetu maliasili hapo. Walikuja vifaa vyao. Sasa wanasema kwa utaalamu wao kwamba tulijua yupo kwenye kichuguu. Lakini hatukujua kwamba yupo kwenye mwembe huo. Lakini sasa hatujui kwamba kwenye mwembe huo kwamba yuko kwenye pango la wapi, lakini kwa masaa haya inawezekana yuko katika machungani. Yani huwa time yake ni asubuhi na jioni.
Kwa hiyo na nini mnaamini kwamba kuna wakati huwa anatoka hapa anaenda kuzunguka zunguka?
Yani hatujawahi kumuona. Mimi sijawahi kumuona. Nimemuona jana hiyo.
Kwa majina naitwa Venance Damas Chundu, ni mkazi wa eneo hili na mpaka sasa nina miaka 6 naishi hapa. Wakati nahamia hapa kulikuwa hakuna hizo buguza za huyo nyoka, ila nilipohamia hapa nilikuta zizi la ng'ombe liko maeneo hayo ya mbele yangu hapa. Baada ya hilo zizi la ng'ombe pale lilivyokuja kuondoka lile zizi la ng'ombe wakawa wamehama kwa ajili ya mji kuwa umesogea tayari, basi ndio dhuluba ya huyu nyoka akaanza kuonekana.
Ni kama miaka mingapi tangu ameanza?
Miaka ambayo amewika mimi namsikia mpaka sasa hivi, huu mwaka ni watatu. Na alikuwa wakati zizi liko pale alikuwa anawika maeneo ya nyuma hapa. Baada ya kufanya usafi hapa, sasa hivi akarudi pale. Kufuata history wakasema kwamba nyoka huyu alikuwa anaishi hapa toka miaka ya nyuma. Baada ya kuleta lile zizi, wale Wasukuma waliweka mambo yao pale, akahama. Na pia mwenyeji mkubwa wa hili eneo alidai kwamba huyo nyoka msimuue, ila mumtafute yule Msukuma ambaye aliweza kumhamisha mara ya kwanza, aje atamhamisha. Sasa wananchi na zile buguza za nyoka wakadai kwamba tumtafute mtaalamu ambaye anaweza kumhamisha au kumtoa. Ndio harakati zikaendelea mpaka kufikia ile juzi wakampata huyo mtaalamu unayemuona hapo, na alikuja kweli akajitahidi kadiri ya uwezo wake, na akasema huyu nyoka sio nyoka wa kawaida kama mnavyodhani, huyu nyoka ana mwenyewe. Sasa huyu mwenyewe hatujui ni nani mpaka saizi, ila kwa sababu ni familia ambayo wote tulioko hapa tuliuziwa na familia moja, basi tunahisi kwamba ile familia ndio itakuwa wamiliki wa yule mdudu anayeishi hapo. Basi tukaomba serikali kama kuna uwezekano waje wamuhamishe kwa njia ya serikali. Jana walikuja maliasili mpaka mazingira haya, wakaangalia hilo eneo lenyewe, wakasema kwa muda huu tulionao saa hizi koboko huwa anatoka kwenda kwenye machunga, ila ingekuwa labda kwenye kichuguu tungeweka hizi bomu zetu tukalipua, akatoka tukampiga tukamuua. Lakini pia waliuliza swali zuri sana, huwa kawaida tunapokwenda kuua nyoka huwa tunakuta watu, mbona hapa hakuna watu? Sasa hatukuweza kuelewa watu wa aina gani, na kati sisi pia tulikuwepo mazingira yale, labda wenyewe kwa na mawazo ya kwao binafsi. Mwisho wake wakasema kwamba tafuteni mipira Au majani ya miembe au masanzu mweke chini ya mwembe huu, alafu mtafute na matairi ya magari, mtafute petroli hata lita 1, mwage hapo, akiwika tu ndio muende mkachome. Watu wa maeneo haya wanataka kupata uhuru na kuishi bila dhahama yoyote. Nyoka huyu tayari anasemekana ni wa watu, inakuwaje mpaka saizi? Wakasema kwamba hapana, fanyeni hivyo kama tulivyowaambia, ili jukumu liko chini yenu nyinyi wananchi mnaoishi mazingira haya. Ndio majibu yaliyotoka katika serikali ya katika mabwana wa mali asili. Kwa hiyo jukumu tena likarudi kwetu. Na
Sasa ulikuwepo siku ambayo yule bwana mtaalamu mganga alipanda kule juu?
mimi
Ni kweli aligongwa na nyoka?
nilikuwepo, na hata kama ni wewe ungekuwepo, mtu kutoka pale juu ya mwembe mpaka chini, kutoka juu ya mwembe mpaka chini, kama ni kwa hali ya kawaida lazima uvunjike vunjike. Kwanza mimi nilijua bwana huyo amekufa, ndio nikamwambia bwana Suleiman, rudi kamchanje chale kama alivyokuambia. Suleiman akarudi kweli akamchanja chale, ndio bwana akasimama tena akaendelea mambo mengine kwa mara ya kwanza. Mara ya pili tena akasema siwezi wakabaki, akasema hawezi kushinda, ngoja aende tena. Akajaribu mara ya pili, akapanda tena, akatoka juu ya mwembe mpaka chini. Lakini nikasema kweli kama dawa huyu bwana anazo, kwa sababu mimi hapa nilipo nikitoka toka pikipiki mpaka chini naumia, yeye kutoka pale juu ya mwembe mpaka chini na bado anasimama anatembea. Hapana, huyu bwana dawa anazo, lakini zitakuwa zimefeli tu kwa muda ule.
Alikuwa kwenye hali gani baada ya kugongwa na nyoka?
Mara ya pili ndio kama vile alipoteza kumbukumbu. Baadaye yani kama kupoteza fahamu, lakini akawa bado yupo na anahangaika, alishindwa kusimama wala kusogea. Ndio baadaye nikaona ananyenyua mkono napeleka mbele, kwamba yani kama anasota vile. Nikamwambia Suleiman, rudi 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 rudi. Alikuwa huyu bwana Sele kashatoka kashafika mbali kabisa huku chini. Na mimi siwezi jamani, hapana. Nilichoona kinatosha. Akamwambia rudi, akarudi, kweli alijikaza, kweli ni jasiri. Akajikaza akarudi, akamchanja bwana yule akasimama, akachukua maji akanywa, akasema la, huyu kweli nyoka ni hatari. Ndio.
Ninyi mna familia, mko hapa, mnaishi kwa hofu kiasi gani?
Naam. Yaani hofu ambayo ninayo sasa hivi hapa kwa kweli naweza nikasema nina hofu kubwa, kwa sababu yule nyoka tunaambiwa akimgonga mtu dakika 5 huwa haponi. Sasa dakika 5 huwa haponi, na anaweza kugonga ng'ombe 12 mpaka 24. Sisi binadamu tutakuwa wangapi? Kwa kweli maisha tulionayo sasa hivi tayari imekuwa magumu, ila serikali tusaidie. Kama kuna uwezekano hata skaveta ije iubomoe mwembe aweze kutoka.